Bwana na vigelegele. Nikichukua maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Isaya 57. Elina, unaweza ukanisomea mara moja hapa, alafu kisha taeleza kiufupi na kumwombea mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mtumishi, Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekuweka chini ya jua, ndiyo amekurudisha wewe.
Amina.
Wanadamu hawana shukrani. Kwanza, kama wewe haukupewa moyo wa kuchunga, mimi nilizawadiwa mzima mzima.
Amina, amina, amina.
Umeikuta ile andiko, limelikuta mstari wa 15, mstari mmoja.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele,
Aliye juu, aliyetukuka, anaoishi milele yote,
ambaye jina lake ni mtakatifu,
jina lake Mungu ni nani? Mtakatifu. Ehe.
asema hivi:
Anasema hivi,
nakaa mimi mahali palipoinuka,
anakaa palipoinuka,
palipo patakatifu,
palipo patakatifu.
tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Basi
Amina.
ukweli, Mungu aliponiambia utampokea Jumapili, na mimi nikaenda mbele za Bwana nikasema, Mungu ndiyo, niambie ikoje? Akasema ni mimi nimemleta, ni chombo changu. Uju jaribu uchukue mke wa mtu, mume aje saa 8, akachukua na bodyguard akafanya tu pam, akasema akasema polisi, Mungu kamweke ndani, ila huyu mke wangu narudi naye nyumbani. Eliza ni Mungu alinipa mimi. Na Mungu akurudishie mara saba kutumika. Na yoyote atakayotamka ubaya juu yake, ule ubaya havune yeye. Na yoyote atakayebeba chuki, chuki mrudie, achukiwe yeye. Na nimesema, na kinywa cha Bwana kimenitia hayo. Huyo jaribu ya kwamba mchungaji akisema hayatakuwa, mimi sio nabii wa limbukeni. Haya ndio Mungu amenituma. Wewe kama unajua wa kwamba umejaliwa maneno, nenda pa mchungaji wa kwako pale, ukamwambie nasumbuliwa na mdomo, kwa sababu muda usio wa kumsema mwenzio, kayaseme maisha yako. Kwa nini hauna mahindi? Kwa nini hauna kuku? Kwa nini hauna hela? Kwa nini unabeba vifunganishio kanisani? Ndio ya kwenda kuyasema hayo. Watumishi, nawaambia kweli, ukweli sitakuja kuuacha. Nikipata palipo kweli, breki zangu zinafanya nini? Zinashindwa kushika, zinateleza na kugusa, zinakataa. Hivyo mtanunua vingine, mama Lucy. Nipeko na ya soda sasa. Nimeitwa mimi msiige. Ukienda kuiga kwenye kona, watu wote walioiga wengine wakasema mimi nimechukua huduma ya papo. Una gharama gani? Ujira uzito uliolala polini pako kaichukua. Nafikiri ni maengala. Nikikugawia kwa siku mbili utukanwe mwezi mzima. Mbona unaahirisha? Unasema nashukuru andiko limesema vizuri. Mungu anauangalia moyo uliofanya.
Nyenyekewa.
Ndugu, kama unajifunza kwenda jehanamu kanisani, huu sio wa kuwazia mwenzio, jiwazie wewe mwenyewe. Umekuja kufanya nini? Hata uzuri huu nimetega wa kutega, ukimsema tu mwenzio, mimi nikukuita kunyosha zile barabara ulizokuwa umeweka matuta zinakuwa tambarare. Sawa? Kwa nini? Kukusaidia uponyekane. Haujaja kumsema mwenzio wala kumnunia mwenzio. Nimekupa mambo mangapi ya kufuatilia kwako? La kwanza, fanya nini nyumbani? Kwa nini huli nyama mpaka kwenye sikukuu? Kwa nini hauonekani vizuri? Kinini kinakusuta? Kwa nini huna hela? Kwa nini hujawashinda wengine? Uwe na wivu wa kuwashinda, uwe navyo. Sasa huyu ana hela yamkini akajiunga Freemason. Yale maneno wengine wanalopokaga tu, hata Freemason hawajawahi muona. Tukikwambia huyu mtoto aliyounganishwa kwa Freemason kalale naye usiku wa leo, kama asubuhi hatutakuta wamekutoa kafara. Piga magoti, mtumishi wa Bwana. Baba uliye juu, mtakatifu wa patakatifu, unayetupenda usiku na mchana, nimemwekea mkono huu Baba, kama vile ulivyomuita na kumpaka mafuta ya kunena siri zako za ufalme, kamjalie neema anapotembea, kambariki kama vile ulivyonena ya kwamba nimefungua milango ya baraka, kambariki aingiapo na tokapo, akabarikiwe katika kazi za mikono na uchumi wote, katika jina la Yesu. Akakuone wewe neema ya wote ambao ni wewe Yesu. Baraka zetu zote ziko mkononi mwako. Namuwekea mkono huu akawe na afya ya rohoni na mwilini na maono, kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu ikinena mema. Amen. Okay, vijana kwaya, hata ulimtukana mwenyekiti, pita mbele.